Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mtanzania Afrika Kinifo na gazeti la The Citizen ambalo huandika habari zake kwa Kiingereza. Lakini pia tutakuja kusomea gazeti la Mwanaspoti ambalo linaandika tu habari za kispoti. Lakini kwa kwanza kabisa na gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa inasema viongozi wote Simba washikiliwa TAKUKURU. Ni ukurasa wa pili, nitakusomea vizuri baadaye kabisa. Lakini kuna picha hapa ikimwonyesha kiongozi mmojawapo ambaye anashikiliwa na TAKUKURU ambaye ni Aveva. Lakini habari ya tofauti inasema safari za mabasi ya mikoani siku mbili, ni ukurasa wa 29. Lakini tamasha la Simba la peperuka da na serikali yafuta polisi jamii. Lakini huu ni ukurasa wa mbele tu, na ukurasa wa pili kwa siku ya leo ambapo kuna habari picha hapa ikionyesha kupinga ndoa za utotoni, ambapo inamuonyesha mwenyekiti wa mtandao wa kupinga ndoa za utotoni Tanzania Valeri Msoka akizungumza na wanahabari kuhusu taarifa ya serikali kukata rufani juu ya kesi ya kupinga ndoa za utotoni. Kulia ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bi Helen Kijobisimba. Lakini ukurasa huu wa pili hakuna habari ambayo imetoka ukurasa wa kwanza, ni kusome kwa chache ikisema viongozi wote Simba washikiliwa TAKUKURU. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewashikilia Rais wa Simba Evans Aveva na wajumbe wengine wote wa kamati ya utendaji isipokuwa wawili kwa tuhuma za kuchepusha fedha za klabu hiyo kinyume cha taratibu. Taarifa zaidi ambazo gazeti hili ilizipata kutoka ndani ya uongozi wa Simba zinaeleza kuwa hadi kufikia jana jioni wajumbe wote wa kamati ya utendaji wa Simba walikuwa wamefikishwa kwenye ofisi za TAKUKURU kwa ajili ya kuhojiwa isipokuwa Zakaria Hanspop na Al Suru. Lakini ukurasa huu wa pili kuna habari inasema polisi jamii wachieni trafiki kazi zao. Kamanda wa polisi kamanda wa kikosi cha usalama barabarani naibu kamishna Mohamed Mpinga amepiga marufuku polisi jamii kufanya kazi za polisi. Mpinga amesema jeshi hilo haliko tayari kuchafuliwa na vikundi vya polisi jamii vinavyofanya kazi ya usalama barabarani ukiwamo kukagua leseni na magari. Lakini ukurasa wa tatu inasema mishkaki bodaboda sasa mahabusu, ambapo serikali imesema kuanzia sasa dereva na abiria wa bodaboda watakaokamatwa wamepanda mishkaki watapelekwa mahabusu na kufikishwa mahakamani ndani ya saa 24. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Yusuf Masauni ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya baraza la kukabiliana na ajali za barabarani alitangaza msimamo huo jana jijini Dar es Salaam. Aidha, Masauni alisema madereva wa bodaboda au abiria wasiovaa kofia ngumu watakamatwa na kuchukuliwa hatua hizo pia. Wawili watumbuliwa ATCL ni katika ukurasa wa tatu, na hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliweka pembeni sasa nitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku likisema nauli treni ya TRL station Pugu shilingi 400 na kuanza Agasti 9 ni ukurasa wa 4. Lakini Lissu matatani kwa uchochezi, adaiwa kuikashifu serikali ya Dr. Magufuli, akamatwa Singida, anyimwa dhamana da. Ni ukurasa wa 4, utaipata habari utakaopata gazeti lako la Majira. Lakini madereva wasiofuata sheria kukaa mahabusu. Habari picha ikimwonyesha naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Mhandisi Hamadi Masauni akizungumza na wanahabari baada ya kuzindua mkakati wa Baraza la Kukabiliana na Ajali za Barabarani nchini. Mkakati huo ni wa miezi 6 wenye lengo la kukabiliana na ajali umeanza Agasti mwaka huu ukitarajiwa kumalizika Februari 2017 ambapo tathmini itatolewa. Lakini habari nyingine ikisema vigogo wawili ATCL watumbuliwa, wadaiwa kumpendelea rubani asiye na vigezo. Lakini mgogoro wa serikali Chadema kujadiliwa Na vyama 17 ni ukurasa wa tatu. Lakini mgodi North Mara kulipa familia milioni 3, nayo ni ukurasa wa nne. Ni ukurasa wa mbele tu huwa gazeti la Majira. Katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, habari inasema Korogwe wayataka mashamba ya Mo, lakini DC Mjema kuwatumbua wauguzi Ilala. Ukurasa wa tatu nao unasema madereva wasiofuata sheria kukaa mahabusu, ni mkakati mpya wa serikali, faini kulipia mahakamani. Habari tumeiona kupitia gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema mgogoro wa serikali Chadema kujadiliwa na vyama 17, ikitokea ukurasa wa kwanza. Ni kusomea tu kwa uchache, ambapo vyama 17 vya siasa nchini visivyo na wabunge chini ya mwamvuli wa klabu ya viongozi wa siasa vinatarajia kukutana Agasti 8 mwaka huu ili kuzungumzia mvutano uliopo kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na serikali. Mkutano huo utakuwa na hoja inayohusu kufanyika au kutofanyika mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa. Mwenyekiti wa umoja wa vyama hivyo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha United People's Democratic Party UPDP Fahmi Dovutwa aliyasema hayo katika taarifa yake kwa wanahabari. Lakini ukurasa huu wa tatu kuna habari inasema viongozi wa dini da waombea ujenzi Terminal la wafurahishwa na maendeleo, ujenzi wake kugharamia bilioni 560. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti la Jambo Leo linajinadi kwa habari inayosema gharama kuhamia Dodoma zaanikwa, watumishi kulipwa posho siku 14, maandalizi tayari 80%. Ni katika ukurasa wa 4. Lakini mabosi ATCL watumbuliwa. Habari nyingine ikisema madereva kutupwa mahabusu kwanza, na habari picha hapa ikimwonyesha naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, nayo ni ukurasa wa 5. Lakini punguzo kwa mtandao kwa matangazo madogo madogo haya, kumradhini matangazo hayo. Lakini gazeti hili ikiwa limepambwa na habari picha ikimwonyesha kiongozi mkuu wa jumuiya ya Mabohora duniani Dr. Saidina Mufadal baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege Dodoma jana. Kulia kwake ni waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kimataifa na kikanda Augustine Mahiga na mufti mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi. Ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo linasema mabosi ATCL watumbuliwa, ni kutoka ukurasa wa kwanza ikisema waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewasimamisha kazi kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege Tanzania Kapteni Johnson Mfinanga na mkurugenzi wa uendeshaji Kapteni Sadik Munze. Akizungumza na waandishi wa habari jana Kyela mkoani Mbeya, Profesa Mbarawa alisema amewasimamisha kazi vigogo hao kwa kuchagua rubani mmoja ambaye hajakidhi vigezo kuwa kwenye orodha ya marubani wanaotakiwa kwa mafunzo maalum. Lakini bomoa bomoa relini barabarani nchi nzima na uwanja wa ndege wa Nyerere kuongezwa njia. Lakini ukurasa wa tatu inasema mwisho wa fomu za uongozi CUF leo, ambapo wanachama wanaotaka kugombea nafasi zilizoachwa wazi na viongozi wa chama cha wananchi CUF wametangaziwa kuwa mwisho wa kuchukua fomu ni leo. Akizungumza na gazeti hili jana, mkurugenzi wa uchaguzi wa CUF Shaweji Mketo alisema nafasi zilizogombewa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wa baraza la chama. Alisema hatua hiyo inafuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, makamu mwenyekiti aliyehamia Chadema Juma Dun Haji na baadhi ya wajumbe wa baraza kuu la chama waliojiondoa kwenye chama hicho. Lakini anaswa na pikipiki ya marehemu. Haya ni habari utaipata katika ukurasa wa tatu. Lakini serikali yasakamwa kuhusu ndoa za utotoni. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa kushirikiana na mtandao wa mashirika 32 wameishangaa serikali kwa kupinga hukumu inayozuia ndoa za utotoni kwa lengo la kuendeleza watoto wenye umri chini ya miaka 18 kuolewa. Kauli hiyo ilitolewa na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijombi Simba baada ya mwenyekiti wa mtandao wa kupinga ndoa za utotoni Tanzania Valeri Msoka kusoma taarifa kwa waandishi wa habari Dar es Salaam jana. Alisema iwapo serikali itashinda rufani hiyo mahakamani, watajipanga kukata rufaa kwenye mahakama za kimataifa ikiwamo mahakama za Afrika Mashariki na Afrika. Ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima linasema kiama cha madereva, mitego maalum yawekwa ili kuwabaini watoa na wapokea rushwa, kutofunga mkanda, kutovaa kofia ngumu, rumande saa 24. Madereva wazembe walevi kufutiwa leseni, ulinzi shirikishi marufuku. Na vigogo ATCL watumbuliwa, ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Tundu Lissu akamatwa tena, neo ni katika ukurasa wa 4. Lakini CCM haina misingi ya rushwa, ni kauli yake Makamba. Ukurasa wa pili ni habari picha ambazo zikionyesha viongozi wa shirikisho la vyuo vikuu ziarani UPL. Lakini ukurasa wa 3 ni serikali kuiunga mkono benki ya Leshengo, lakini watumiaji wa treni ya Mwekembe waonywa. Daraja jipya kujengwa Mto Pangani, lakini polisi mgambo wamshambulia mlinzi wa CCM. Hili ni gazeti la Uhuru kama linavyojionyesha kwa siku ya leo. Habari Leo linasema madereva kikangoni, kubanwa na mfumo mpya wa kudhibiti kasi, walevi wazembe kutupwa mahabusu saa 24. Leo ni ukurasa wa pili, lakini habari hapa picha ikimwonyesha Mohamed Mpinga akiteta jambo. Lakini vituo vya polisi kuchunguzwa, nayo ni ukurasa wa pili. Uwanja mpya wa ndege Dar es Salaam kukamilika Disemba mwakani. Ujenzi wa njia ya pili ya kurukia ndege waongezwa. Mawasiliano ya usalama kusikika viwanja vyote vitatu, nao ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa huu wa pili nikitazama habari hii ambayo inasema uwanja mpya wa ndege Dar kukamilika mwakani, ambapo mamlaka ya viwanja vya ndege nchini imeainisha mikakati yake ya kufanya marekebisho katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa kuboresha jengo la abiria ambayo yataenda sambamba na ujenzi wa Terminal 3. Aidha, amesema iko kwenye mchakato wa kufanya ujenzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa njia ya kurukia ndege, lakini vituo vya polisi kuchunguzwa. Ukurasa wa 3 inasema Chadema waangukia viongozi wa dini, naibu waziri aikalia kooni kampuni ya Canada, 12 wanusurika kuuawa na tembo. Ni ukurasa wa 3, na hili nalo ni gazeti la Habari Leo. Mwananchi taswira yake linajionyesha kwa kusema Lissu akesha na polisi. Lakini hapa kuna maneno machache ambayo yameandikwa mkutano, ikisema mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kabla ya kukamatwa alikuwa akihutubia katika mji wa Ikungi juzi jioni. Kukamatwa inasema mara baada ya kushuka jukwani, Lissu alifuatwa na RCO wa Singida na kumtaarifu kuwa ameagizwa na RPC wa mkoani humo akamatwe. Safari ilikuwa ni Lissu alisafirishwa kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, umbali ambao unakadiriwa kuwa ni kilomita 687. Walipita mikoa ya Dodoma na Morogoro. Ahojiwa kwa mujibu wa wiki Peter Kibatala, Lissu alihojiwa kuanzia saa 9:30 alasiri mpaka saa 12:40 jioni jana katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Mahabusu Lissu alinyimwa dhamana na kuwekwa mahabusu. Wakili wake Kibatala alisema leo atafikishwa mahakamani kwa madai ya uchochezi. Leo ni ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema Maalim arejea leo jalada lake kwa DPP, ni ukurasa wa 3. Lakini ukuta wazidi kuwagonganisha Chadema na MRC, nao ni ukurasa wa 3, ukurasa wa mbele kabisa huu wa gazeti la Mwananchi. Lakini Ukurasa wa pili habari hii ikisema sheria, mahakama yatupa rufani kesi ya mauaji ya bilionea Msuya, lakini Chadema wakuu wa mikoa wazidi kuchuana, ni kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa tatu ikisema msuguano, Maalim arejea leo jalada lake kwa DPP, ambapo katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad leo anarejea nchini kutoka ughaibuni alikokuwa na ziara ya takribani wiki 3, huko polisi wakisema jalada la upelelezi dhidi yake lipo kwa kaimu mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar DPP. Kupelelezwa kwa jadala hilo kwa DPP kutokana na maelezo ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu wakati akihojiwa na kituo cha television cha Azam wiki mbili zilizopita kwa uchaguzi wa Zanzibar wa Oktoba 25 mwaka jana na ule wa marudio Machi 20 ulifanyika kwa amani, lakini baada ya Maalim Seif kuitisha vikao vya ndani katika maeneo mbalimbali ya kaskazini Unguja na Pemba, aliyowachochea wafuasi wake kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani na ndipo matatizo yalipoanza. Lakini ukurasa huu wa tatu kuna habari nasema vyama 9 vya mfukoni kufutwa, lakini bodaboda ndicho chanzo cha kuelemewa na wagonjwa, ni Moi yasema hivyo, na hili ni gazeti la Mwananchi, taswira yake inavyoonekana. Tanzania Daima, sauti ya watu, linasema kauli ya dikteta uchwara ya tesa polisi, serikali yaitumia mamilioni kumsafirisha Lissu kutoka Singida hadi Dar es Salaam, aswekwa rumande kupanda kizimbani tena leo. Ni ukurasa wa pili na picha ndogo hapa ikimwonyesha Tundu Lissu, lakini habari picha ikionyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe katikati akizungumza na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa nje ya kituo cha polisi jijini Dar es Salaam, wakiwa wamezungukwa na askari walipokwenda kufuatilia hatma ya mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu jana. Lakini Dodoma sasa hakuendeki, bajeti ya uhamisho pasua kichwa, baadhi ya wizara zaomba watumishi wajigharamie. Habari nyingine inasema serikali inataka watoto waolewe, nayo ni katika ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa pili habari inasema madereva wazembe kufungwa, lakini mahakama ya amuru North Mara kulipa milioni 300. Lakini ukurasa wa tatu mabosi ATCL watumbuliwa.